Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, msikilizaji wa Nuru FM Radio popote pale ulipo, popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia na kukaribisha katika kipindi chako cha Asahifatu Kurasa. Langu jina naitwa Seif Salum Abdallah Seif Binjadur, na kuomba msikilizaji uwe pamoja na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Ziko simulizi nyingi za kufurahisha, lakini pia ziko simulizi nyingi za kuhuzunisha, nyingine hata zikakutoa machozi msikilizaji. Yako matukio ya hapa barani Afrika ambayo kama utasimuliwa wewe Muafrika, basi unaweza ukaumia sana na hata kutokwa na machozi. Miongoni mwa simulizi hizo, leo nitakuja na simulizi moja ambayo inakwenda kumzungumzia binti wa Kiafrika, binti mweusi. Kutokana na uzuri wake wa kimaumbile ulimponza binti huyu na kutumiwa kama ni maonesho ya kingono. Wazungu walimfanya binti huyu kama ni sehemu ya biashara ya kingono na kumtumia yeye ili kumalizia shida zao za kimwili. Binti wa Kiafrika kutokea kule South Africa, Afrika ya Kusini, ambaye hadi leo historia inamzungumzia binti huyu kama ni nembo ya ukombozi wa binti wa Kiafrika. Yeye ndo amekuwa icon ya ukombozi wa mwanamke wa Kiafrika au ukombozi wa mwanamke mweusi kutokana na yale ambayo binti huyu alifanyiwa na wazungu. Sara Baartman wa jamii ya Khoikhoi. Kabila hili la Khoikhoi walikuwa ni wafugaji kutokea kule South Africa, karibu sana na mji wa Cape Town au mashariki karibu na Cape Town ndiko kulikuwa kunapatikana kabila hili la jamii ya Wakoikoi, ambako kupitia jamii hii ndiko tutakwenda kuichimba historia ya mwanadada huyu mweusi wa jamii ya Khoikhoi, Sara Baartman, ambaye alijaliwa maumbile makubwa ya mwili wake akiwa na nyonga nyembamba ambayo imetengenezwa na makalio makubwa. Basi wazungu walipagawa sana na maumbile yake, lakini cha kuumiza zaidi ni kumtumia binti huyu kama ni maonesho, kama ni biashara ya kumalizia haja zao za kimwili. Lakini hapa tukumbuke kwamba walitudhalilisha sisi wa Afrika, na ndio maana hadi leo wa Afrika wanaendelea kupaza sauti juu ya tukio hili la Sara Baartman. Aliwekwa katika banda la maonesho kama vile tunavyofanya katika maonesho ya Nane Nane, lakini yule ambaye alikuwa amemtamani basi alikuwa anamaliziana na tajiri wake, alafu kwenda kumalizia shida zake. Wakamuita Mungu wa mapenzi kwa sababu shida zao za kimapenzi wanazimalizia kwake yeye. Lakini hata alipofariki, basi mwili wake wakauweka katika maonesho na wakaufanyia utafiti, eti wakasema Sara Baartman alikuwa chanzo chake katokana na wanyama. Hapa wakazidi kutudhalilisha sisi wa Afrika kwamba Sara Baartman alitokana na wanyama. Basi kama hujawahi kusikia stori hii msikilizaji, leo nitakwenda kuichimba historia hii ili tufahamu yale ambayo yalimfika Sara Baartman ya kuhuzunisha. Naamini utahuzunika sana, lakini nimesema niilete ili tufahamu kilichojiri. Lakini historia ya leo moja kwa moja nailenga hasa kwa wanawake ambao wanajiweka wazi na kujidhihirisha maumbile yao eti ndio urembo. Mwenzenu Sara Baartman hakujidhihirisha maumbile yake, alijisitiri, lakini alifanyiwa mabaya. Lakini leo wanawake wanajidhihirisha maumbile yao, halafu wanatuma picha katika mitandao ya kijamii eti kuonesha vile walivyoumbwa. Sasa hawa wana akili kweli hawa? Basi naomba wadada kama hawa wawe pamoja nami katika hii story, asaheri watakwenda kubadilika. Karibu sana, twende tukaifuatilia historia ya Sara Baartman. Lakini niombe radhi kwa maneno yoyote ambayo yatajitokeza ambayo yatakuumiza au yatakiuka kidogo Kiswahili chepesi. Nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu insha Allah kwenda kuyabanabana maneno ambayo yatakuwa na ukakasi ili tukaifahamu vizuri historia ya dada huyu, dada mweusi Sara Baartman wa Khoikhoi. Karibu sana, uwe nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.
Mwanamke mwenye maumbile ya kushangaza ambapo wazungu walimtumia kama sehemu ya maonesho. Sarah Baartman alizaliwa mnamo mwaka 1780 huko kusini mwa bara la Afrika, yani South Africa. Jina lake la asili lilikuwa ni Satie au Sehura Baartman. Hilo ndilo jina alilopewa na wazazi wake. Jina la Sarah alikuja kupewa baada ya kununuliwa na wazungu. Satie kwa mujibu wa lugha ya Kixhosa inamaanisha mtu mwenye umbile kubwa la ajabu. Vyanzo vya historia vinamtambua Sarah ya kwamba alitokea kwenye kabila la wafugaji wa Khoikhoi ambao wanapatikana mashariki mwa mji wa Cape Town huko Afrika Kusini. Sarah Baartman alikuwa na urefu wa futi 4 na inchi 7. Maisha ya Sarah akiwa huko kijijini kwao yalikuwa magumu sana kutokana na hali ya maisha ya familia yake na maisha ya kusini mwa bara la Afrika kwa miaka hiyo ya 1700, ambapo mama mzazi na Sarah alifariki wakati Sarah akiwa na umri wa miaka 2 tu. Inapata kusimuliwa kuwa kabila la Khoikhoi linasifika kuwa na wanawake wenye maumbile makubwa ambayo kwa miaka mingi wageni wengi walikuwa wakishangazwa na maumbile hayo. Lakini kwa mujibu wa mila na desturi za kabila la Khoikhoi, mwanamke kuwa na maumbile makubwa ni alama ya uzuri kwa wanadamu, hususan kwa mwanamke. Hapa tufahamu kwamba kwa kabila la Khoikhoi mwanamke kuwa na maumbile makubwa, hiyo inakuwa ni sifa ya uzuri na inakuwa ni jambo la kawaida katika kabila lao. Na ndio maana Sarah alipokwenda kwa wazungu ambao wamepigwa pasi, basi walimshangaa sana. Lakini huko kwao Afrika Kusini alionekana ni mwanamke wa kawaida. Historia inatuambia kwamba Sarah aliwahi kuolewa na kijana ambaye alikuwa ni mpiga ngoma kupitia kabila hilo la Khoikhoi, lakini badala yake kijana huyo aliuawa. Na ikumbukwe tu kwamba kuanzia miaka 1600 tayari maeneo ya Afrika Kusini tayari yalikushavamiwa na wageni kutoka Ulaya, yani Wadachi na Waingereza. Na hivyo kulikuwa na maendeleo makubwa ya shughuli za kilimo, ambapo kutokana na hali ya maisha ya Sarah ilimlazimu kuanza kufanya kazi kama mtumwa kwenye mashamba ya wageni huko kusini mwa Afrika. Ambapo kuna kipindi alitokea bwana mmoja wa Kidachi alinunua Sarah kutoka kwa mwajiri wake wa shamba na kumchukua na kumpeleka kufanya kazi za ndani huko Uingereza. Na wakati ambao Sarah anafanya kazi za ndani ndipo kipindi ambacho watu wengi walimuona Sarah akiwa na maumbile makubwa, na kilichowashangaza ni kuwa na makalio makubwa Sarah Baartman. Yaani hapa unaambiwa kwamba ukubwa wa maumbile ya Sarah yalitokana na kuwepo kwa mafuta mengi kwenye misuli yaliyojishinikiza kwenye kitu ambacho kiliwashangaza watu wengi waliofika na kumshangalia Sarah kwa maumbile yake. Kwa mujibu wa wataalamu wa masuala ya binadamu, yani biolojia, walieleza kwamba maumbile makubwa ya Sarah Baartman ni moja ya urembo kwa jamii ya Wakoikoi wanaoishi huko Afrika ya Kusini. Ambapo ukiachilia mbali jamii ya Wakoikoi, bado kuna baadhi ya jamii nyingine za Kibantu wana maumbile makubwa na ya kushangaza. Mfano mzuri ni jamii ya Waonge kutoka kisiwa cha Andaman. Lakini pia hata maeneo ya Afrika Mashariki kwa jamii ya Waganda pia wanapatikana watu wa aina ya Sarah, yani wenye maumbile kama ya Sarah. Kwa Waafrika kuwa na maumbile makubwa ni swala la kawaida, lakini mpaka kufikia miaka ya 1800, yani karne ya 19, wageni kutoka Ulaya walikuwa na mtazamo tofauti ambao ulikuwa na athari kubwa sana kwa Sarah Baartman na Waafrika kwa ujumla, na kwamba walimuona Sarah kuwa ni mwanadamu wa kipekee na kuanza kumtumia kwa ajili ya kufanya maonyesho ya makalio yake. Inasimuliwa kuwa kulitokea bwana mmoja anaitwa Dunlop aliyekuwa anafanya kazi kwenye meli za kivita. Alikuwa miongoni mwa watu wa mwanzo kumtumia Sarah akiwa kama mtumwa wake, lakini pia alikuwa akimtumia Sarah kwa masuala ya kingono. Ambapo kwenye miaka ya 1810 bwana Dunlop akishirikiana na wenzake walimshawishi bwana Henrik Kasar kumchukua Sarah na kumpeleka mjini London nchini Uingereza, na huko ndipo alipotaja jina la Sarah. Yaani Sarah alipopelekwa huko Uingereza Ndipo alipobadilishwa jina lake la kutoka ukabilani na kuitwa jina la Sara. Kama nilivyokujuza mwanzo, alikuwa akiitwa Satie au Sehura, lakini baadaye akaitwa Sara. Bwana Dunlop akishirikiana na Bwana Kaisar walimshawishi Sara na kumwambia kuwa endapo mwili wake utatumika kwenye maonesho atapata utajiri mkubwa sana na kuja kuwa mtu maarufu hapa duniani, ambapo bila kupinga Sara alikubali mwili wake utumike kwa ajili ya maonesho. Yaani walichokifanya hapa ni kumshawishi Sara kwa maneno ya kumdanganya na kumlaghai ili aweze kutoa mwili wake muhanga na kumwahidi kwamba atakuwa ni mtu mkubwa, atakuwa ni superstar wa dunia. Lakini kweli akawa ni superstar dunia kwa upande wa kudhalilishwa, na maslahi ambayo Sara yalikuwa yakipitia kwake yalikuwa hayanufaishi yeye, bali yalikuwa yakienda kwa mabwana ambao walikuwa na miliki. Yaani Sara alikuwa anatumiwa kingono, lakini zile fedha zinazoingia haziendi kwa Sara, bali zinaenda kwa mabwana hao waliomiliki na kumshawishi Sara kiutapeli na kumlaghai. Na mara baada ya Sara kukubali kuwekwa katika maonesho, baada ya kurubuniwa, kudanganywa, basi bwana huyo, Bwana Dunlop akiwa na wenzake kina Kaisar walianza kutoa matangazo nchi nzima juu ya maonesho hayo. Maonesho mengi yalipata kuhudhuriwa na watu wengi sana, na moja ya nchi ambazo zilionekana kutea fora ni nchi ya Uholanzi na nchi ya Uingereza. Ndizo ambazo zilikuwa zikihudhuria kwa wengi watu kwenda kujionea maumbile ya Sara. Walimtapeli, walimlaghai binti wa Kiafrika eti akikubali kuwekwa katika maonesho kutoa umuhanga mwili wake atakuwa ni kivutio cha dunia na atapata fedha nyingi ambazo zitamkidhi yeye na familia yake ya Wakoikoi. Lakini hali haikuwa hiyo. Walimdhalilisha Sara na yale ambayo walimwahidi hakuna hata moja ambalo lilikuwa. Maslahi yote yalienda kwao. Ukweli wenye kusikitisha sana ni kwamba katika kipindi chote cha maonesho, wakati Sara akiwa amewekwa akioneshwa kwa watu, Sara alikuwa akitunzwa kama mnyama wa maonesho. Yaani kama vile watu wanavyoenda kuangalia mamba, simba kule Zanzibar Park au wanavyoenda kuangalia michatu, basi Sara ndivyo ambavyo watu walikuwa akija kimwangalia yeye, na kwamba maisha yake alikuwa hayatofautiani na wanyama wengine wafugwao. Alikuwa amewekwa utupu wa mnyama, na kama vile ambavyo tunajionea sisi wenyewe tunapoenda kule katika maonesho ya Nane Nane au baadhi ya maonesho mengine, tukienda kuangalia gorila, masokwe, mamba na viumbe wengine aina ya wanyama. Wakati wote wa maonesho walitokea baadhi ya wanasayansi, yani madaktari ambao walikuwa na mitazamo tofauti tofauti. Wapo waliodai kuwa mwonekano huo wa Sara kuwa na mwili mkubwa na maumbile makubwa, ana ugonjwa wa makronyimfi. Ugonjwa huo ameupata na unapatikana huko Afrika. Yaani hapa walimaanisha kwamba hata ule uzuri wa Sara pia waliutoa kasoro kwamba si uzuri, bali ni ugonjwa ambao upo huku Afrika, ugonjwa wa micronymphy. Nadhani wanabiolojia watakuwa wanaofahamu vizuri ugonjwa huu. Kitu ambacho hakikuwa cha kweli ni kwamba kwa Waafrika swala la mtu kuwa na maumbile makubwa ni swala la kawaida tu, sio kama wao walivyosema kwamba eti ni ugonjwa ambao unapatikana huku Afrika. Basi itakuwa madada wengi huku Afrika ni wagonjwa, kwa sababu wadada wengi mashallah wamejazia jazia. Wao wenyewe wazungu hakutaka kujiponda kwa nini wao wamepigwa pasi. Mbona hakusema kwamba wao ni wagonjwa wa maradhi ya anorexia nervosa au tunaita maradhi ya utapiamlo? Mbona wao hawajasema kwamba wazungu waliopigwa pasi na Wachina wao watakuwa na maradhi hayo ya anorexia nervosa? Kama ukiingia katika biolojia, maradhi ambayo yanasababishwa na mtu aliyekosa virutubisho vingi anakuwa ni kibasmat ambacho kitakuwa na maradhi hayo. Lakini kwa sababu sisi tumeshiba na tuna miili mizuri ya kiafya, Pia wakatutafutia magonjwa, wakatubambikiza hawa washikaji. Lakini na sisi tunasema kwamba pamoja na rangi yetu sisi tutabaki kuwa ni wazuri wa kuvutia, kama vile wao wenyewe wazungu walivyodatishwa na binti Sara Baartman. Kuliwahi kutokea mwanaharakati mmoja kutoka huko Jamaica ambaye aliitwa Robert Wedderburn. Huyu ndiye mtu pekee aliyejitokeza kwa ajili ya kumpigania Sara, na mara kwa mara alitumia muda wake kuishinikiza serikali ya Uingereza kuacha kabisa unyanyasaji kwa watu weusi, ambapo kwake yeye aliona jambo hilo ni kama jambo la utumwa. Huyu alikuwa ni mwanaharakati aliyemtetea Sara Baartman. Tufahamu kwamba huko Jamaica wanapatikana watu wengi ambao ni black people, wale jamaa zangu wa Bob Marley. Basi nadhani hapa atakuwa amefahamu vizuri. Mwaka 1814 Bwana Dunlop pamoja na mshirika wake Bwana Kaiser waliamua kumhamishia Sara na kumpeleka mjini London, na hii ni kutokana na harakati za Bwana Robert Wedderburn, ambapo akiwa huko Ufaransa Sara alioneshwa kupitia kumbi mbalimbali huko mjini Paris, ambapo huko nako alipewa majina mbalimbali kutokana na maumbile hayo. Kiukweli ulikuwa ni udhalilishaji mkubwa juu ya binti wa Kiafrika. Inapata kusimuliwa kuwa akiwa huko mjini Paris, Sara Baartman alikuwa akitumiwa kama chombo cha ngono, ambapo aligeuzwa na kuwa kama mwanamke anayejiuza mwili wake, na mara nyingi alikuwa akifanyiwa vitendo vya ngono hadharani, huku mamia ya watu wakitazama, wake kwa waume, wakubwa kwa wadogo. Subhanallah. Lakini kumbuka kwamba anafanyiwa yote haya, incomes au mapato ambayo yanaingia hayaendi kwa Sara, bali yanaenda kwa mabwana hao kina Dunlop na Bwana Kaiser na wengine ambao walimmiliki Sara Baartman. Inasikitisha kweli. Cha kuumiza zaidi ni kwamba wazungu eti walimwita Sara kwa jina la Hottentot Venus, eti ni mungu wa mapenzi. Kwa nini walimwita mungu wa mapenzi? Walimwita mungu wa mapenzi kwa sababu alikuwa na maumbile mazuri ya kukamilisha haja zao za kihisia, yani haja zao za kimwili. Sara baada ya kwenda huko Ulaya alisumbuliwa sana, alidhalilishwa sana, kutumika katika maonesho, kuimba nyimbo, kuchezeshwa mwili wake, kuvuliwa nguo na kuwafurahisha mabwana ambao walikwenda kumwangalia, na ndiyo wakampa jina hilo la mungu wa mapenzi kutokana na kumalizia shida zao za kimwili. Alitokea bwana mmoja huko mjini Paris, Ufaransa, alifahamika kwa jina la Georges Cuvier, ambaye alikuwa daktari wa Napoleon Bonaparte, ambaye pia alikuwa ni mkurugenzi wa French Natural Museum Natural History. Ni mtu pekee nchini Ufaransa aliyepata nafasi kubwa ya kumfanyia Sara utafiti na kutoa ripoti za kishenzi kadiri alivyotaka. Huyu bwana alimfanyia Sara utafiti, lakini data alizozitoa ni data za kijinga sana. Kadiri siku zilivyokuwa zikisonga mbele, hali ya kimwili wa Sara ilianza kudhoofika na haiba yake ya mwanzo ilianza kupotea. Hata ule mwili wake ambao alikuwa nao mwanzo tokea alikotoka kwao Afrika Kusini, basi ikaanza kupungua kila uleo. Mwili wa Sara uliojazia wote ukaanza kutoweka. Yote ni kutokana na namna gani walivyokuwa wakimtumia binti huyo. Yaani ni kama kumchukua swala ukaenda ukampeleka katika kundi kubwa la simba. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Sara Baartman, binti mweusi wa Kiafrika mwenye maumbile makubwa aliyepelekwa kwa wazungu waliopigwa pasi. Baadhi ya nyakati tunaambiwa kwamba Sara aliimbishwa hata na kuchezeshwa. Hii yote eti kwa sababu maumbile yake yawaburudishe watazamaji ambao mbali na umbo waliupenda pia mwonekano wake, hasa kwenye lips za midomo yake. Sara alitumika katika kazi hizi tangu akiwa na miaka 21 hadi miaka 26 alipofariki. Historia katika kuelezea madhila aliyoyapata Bi Sara imenakili kuwa kuna wakati Sara Alikuwa akiingiliwa kinyume na matakwa yake. Lakini haikuishia kuwa pambo tu kwa Sarah, pia alitumika kingono. Zipo nukuu zinasema kuwa alipata ujauzito na mpaka anafariki katika umri mdogo tu aliacha watoto. Sarah Baartman alifariki akiwa na miaka 26 huko mjini Paris mnamo tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 1815. Kifo chake kilitokana na kuumwa na ugonjwa wa homa ya mapafu, yani pneumonia, kutokana na mwili wake kutumika kwa muda mrefu na mtindo wa maisha yake kwa ujumla. Yani hitilafu zilizotokana na maisha yake ndizo zilizompelekea katika kifo chake, ambapo kwa mujibu wa ripoti kutoka kwa wataalamu wa afya walisema kuwa kifo cha Sarah Baartman kimesababishwa na matumizi mengi ya pombe kali alipokuwa akitumiwa wakati wote wa maonesho. Vyanzo vingine vya historia vinasema kwamba Sarah Baartman alikufa kwa ugonjwa wa syphilis, kwa Kiswahili tunaita ugonjwa wa kaswende, miongoni mwa sexual transmitted disease, maradhi ambayo yanapatikana kupitia njia za jimaa, njia za ngono. Mwaka 1815, wakati huu alikuwa na umri wa miaka 26 pekee. Sababu kuu za ugonjwa huu uliomuua zinatajwa kuwa ni kutumika kingono na wanaume wengi ambao walihitajika kulipia tu huduma hiyo kwa waliomiliki. Hapa dada zangu, wale ambao wanauza miili yao wajue kwamba pamoja na kwamba Mwenyezi Mungu kaweka adhabu kubwa kwa tabia hiyo ya kuuza miili na matendo ya zinaa, lakini kuna adhabu nyingine ya kuwekwa kwa maradhi mabaya, maradhi ya ngono, likiwemo gonjwa hilo la syphilis au kaswende. Lakini pia yako mengi ikiwemo kisonono, gonoria, maradhi ya chlamydia, maradhi ya UTI na kadhalika. Kutokana na kifo cha Sarah, baadhi ya ripoti mbaya kuhusu Afrika ziliandikwa na kwamba Waafrika ni watu dhaifu sana, kwani Sarah alifariki akiwa ni mdogo sana. Yaani alituambia sisi Waafrika ni watu dhaifu sana, eti kwa sababu Sarah alifariki akiwa na umri wa miaka 26. Lakini angalia hayo maradhi ambayo alimbambikiza Sarah ni kwa sababu ya vile ambavyo alikuwa akimsumbua binti huyu mdogo. Halafu baadaye wakasema sisi ni watu dhaifu sana, wakati wao ndo alomsababishia Sarah hadi kifo chake. Tena baada ya Sarah Baartman kufariki kwake, bado akaendelea kumsumbua binti huyo wakati tayari ameshafika kwa Mola wake. Wakochukua mwili wake na kuweka katika makumbusho. Na kuna bwana mmoja aliupima mwili wa Sarah, alisema kwamba Sarah anatokana na wanyama. Yaani ni kusema kwamba sisi wa Afrika wengi basi tumetokea kwenye wanyama. Miaka baadaye, yani mwaka 1975 huko nchini Ufaransa, kulifanyika maonesho ya baadhi ya mabaki ya mwili wa Sarah, na mpaka kufikia mwaka 1994 Bwana Nelson Mandela alichaguliwa kuwa rais wa Afrika Kusini, ambapo aliomba serikali ya Ufaransa kurudisha mabaki ya mwili wa Sarah ambayo ni mali ya serikali ya Afrika Kusini. Bwana Nelson Mandela alikuja kuyadai mabaki ya mwili wa Sarah ambayo wazungu waliyaweka kwenye makumbusho na kuendelea kuzikusanyia pesa kupitia mwili wa binti huyo ambaye walimdhalilisha sana huko kwao. Ndoto za Sarah za kutaka awe na pesa nyingi na kwenda kuikomboa familia yake na jamii ya Wakoikoi zilikatika njiani. Masikini Sarah hakuweza tena kuwaona wazazi wake. Masikini Sarah hakuweza tena kurudi kwao Afrika Kusini. Na pia anamwonelea huruma binti Sarah, hakuweza tena kwenda kuliona kabila lake la Khoikhoi. Mwanzoni serikali ya Ufaransa ilipuuzia maombi hayo ya Bwana Nelson Mandela kutaka mwili wa Sarah urejeshwe, lakini mnamo mwaka 2002 serikali ya Ufaransa ilikubali kurudisha mabaki hayo, na mara baada ya mabaki hayo kufika huko Afrika ya Kusini yalizikwa ikiwa ni sehemu ambayo Sarah alipozaliwa. Na hii ni baada ya miaka 192 kupita tangu aondoke katika ardhi ya Afrika Kusini. Yaani baada ya miaka 192 Sarah kuondoka Afrika Kusini, ndipo mwili wake na mabaki yake yakarejeshwa mwaka 2002.
Tokea miaka 1800 huko alipoondoka. Na ili kutunza historia ya Sarah Baartman kuliandikwa vitabu vingi sana, lakini pia kulitengenezwa filamu kadhaa wa kadhaa kama vile Black Venus ya mwaka 2010, lakini pia kulitengenezwa makala ya video iliyojulikana kama The Life and the Times of Sarah Baartman ya mwaka 1998. Inasimuliwa kuwa pamoja na Sarah kufahamika na watu wengi, bado kuna taarifa nyingi sana kuhusu Sarah ambazo hazijafahamika bado. Lakini pia hawa bwana alivyokuwa mahayawani hata baada ya kifo chake, haya majinga hayakumtendea haki Sarah Baartman. Mwili wake ulipasuliwa na mabaki yake yakapambwa katika jumba la makumbusho huko Paris. Hebu imagine ingekuwa ni wewe. Mabaki yakakaa huko miaka kadhaa hadi mwaka 2002. Kisa cha hadithi za Sarah Baartman ni ukumbusho wa namna gani ubaguzi wa rangi na biashara ya utumwa ilikuwa ni mwiba mchungu kwa watu wa Afrika. Hadi leo ukienda kule Afrika Kusini, ambako ukienda kulitembelea kaburi la Sarah, basi kumbukumbu hizi utakwenda kuzikuta huko. Lakini pia jina la Sarah Baartman limekuwa ni icon ya ukombozi wa mwanamke mweusi, mwanamke wa Afrika juu ya udhalilishaji na kujikomboa. Jina lake limepewa heshima kubwa huko South Africa, Afrika ya Kusini. Sarah Baartman, binti wa jamii ya Khoikhoi ambaye uzuri wake na haiba yake ya mwili ilimponza baada ya kupelekwa huko Ulaya. Wazungu ambao wamepigwa pasi walibabaika sana na maumbile ya Sarah Baartman, binti wa Kibantu ambaye alijazia sana kupitia mwili wake. Leo ndio simulizi ambayo tumekwenda kuikumbusha, pamoja na kwamba yanaumiza, lakini tufahamu sisi wa Afrika huko tulikotokea ili tupate kujielewa zaidi. Zipo sababu nyingi ambazo leo zimenisukuma nilete historia hii ya Sarah Baartman, binti wa Kiafrika aliyejazia mwili wake. Sababu kubwa, nahitaji sana hii simulizi wafikie mabinti wote wa mitandaoni na wale mabinti ambao hawajiheshimu kupitia miili yao, binti wa Kiafrika ambao bado wanaendelea kuwasapoti wazungu kukubali kudhalilishwa juu ya maumbile yao. Hivi anatokea binti leo Mwenyezi Mungu amemjalia maumbile au pengine hakupewa maumbile makubwa kama ya Sarah, lakini eti anaenda kuyafungua wazi maumbile yake na kuyaweka hadharani watu wapate kuyaona. Hivi hawa mabinti hawa wanatamani yawafike kama ya Sarah Baartman? Sarah alichukuliwa kwao Afrika Kusini kupelekwa huko Ulaya, walimlaghai kupitia maumbile yake, lakini hakuwa akijiuza wala hakuwa akijinadi kupitia mitandao, na pia hakuambia kwamba nahitaji nende Ulaya. Lakini mabinti wengi wa Kiafrika leo wanaiuza miili yao eti wapate waonekane kwamba wao wamejazia, wamekubali wao wawe ni watumwa wa miili yao. Mwenye akili timamu basi lazima atajistiri, lakini yule ambaye utamkuta hajajistiri, huyu kidogo ana tatizo la kiakili katika kichwa chake. Emu tutafakari sana kuhusiana na simulizi hii ya Sarah Baartman, haya ambayo yalimkuta Sarah mpaka leo, tokea miaka ya 1800 hadi hii leo tunaikumbuka simulizi hii ya Sarah Baartman kwa yale ambayo yalimfika. Basi iwe ni fundisho kwa wengine ambao hayajafika kama ya Sarah Baartman. Lakini ni mabinti wangapi ambao yamewafika kama ya Sarah Baartman kutokana na kuyafichua maumbile yao? Zindukeni enyi mabinti ambao mnaeka wazi miili yenu. Aliyewaandalia na kusimulia simulizi hii, langu jina naitwa Seif Salum Abdallah SBJ. Kwa maoni yoyote au shauri au kama unataka kuungwa katika grupu letu la WhatsApp, nitafute kupitia nambari zangu za mkononi 0777 43 90 82, 0777 43 90 82.
Simulizi hii utakwenda kuikuta katika chaneli yangu ya YouTube. Ingia YouTube, andika YALIYOMKUTA Sara Baartman wa Khoikhoi. Ukiandika hivyo tu basi utaweza kuiona simulizi hii, YALIYOMKUTA Sara Baartman wa Khoikhoi. Pia subscribe chaneli hiyo ya Seif Binjadur ili upate kuziona video nyingine mpya zijazo za vipindi hivi na vipindi vingine na makala nyingine nyingi ninazokuletea. Nikutakie kila lenye kheri, endelea kusikiliza Nuru FM Radio.